Namna gani naweza kuyabadilisha mawazo yangu? Pointi ya kwanza nataka ufahamu hii hapa. Maisha hayaanzii kwenye matendo, maisha yanaanzia kwenye mawazo. Matendo yako ni matokeo ya mawazo yako. Biashara ya mtu aliyefanikiwa haijafanikiwa kwa sababu ni biashara. Kuna mawazo aliyokuwa nayo akayatekeleza, ndio akampelekea kufanikiwa. So chochote ambacho kinayaathiri maisha yako leo kitakuletea matokeo ambayo hayawezi kuacha kutokea mpaka siku utakapobadilisha kile kinachoathiri maisha yako. Kabla mtu hajafanya jambo, mara nyingi jambo hilo linaanza ndani yake kwanza. Huo ni ukweli, huwezi kupingika. Kabla nyumba haijajengwa ilikuwa ni wazo kwanza, wote tunafahamu. Kabla biashara haijaanzishwa ilikuwa ni wazo. Kabla mtu hajakata tamaa, mara nyingi, yani hujaona matokeo kata tamaa, mara nyingi inaanzia huku chini. Dada alikuwa anapendeza vizuri, mzuri, anavaa vizuri, eti mara ghafla tu baada ya kuachika anasema naoga ili iweje, navaa vizuri ili iweje, napendeza ili iweje, kama tu nimefanya yote na nimeachika, kuna haja gani ya kuendelea kupendeza? So ghafla namuona dada mchafu mchafu, dada yuko rafu, hasuki tena, lakini ilianzia kwenye nini? Kwenye wazo. So kabla mtu hajamchukia mwingine, yani unaona mtu anamchukia mtu mwingine, niamini mimi, lilianza wazo fulani nakupendi, fulani nakuchukia. Anasema okay, kumbe fulani ananipendi, kumbe fulani ananichukia, basi acha na mimi nimchukie. Mpende anayekupenda, asiyekupenda achana naye, naye anaanza chuki. Lakini kwa ni wazo. Asheri anaweza kaniona mimi mtu mzuri sana, tukaishi vizuri. Akaja mtu akamwambia tu, usimwone Prophet pale, ni mtu wa hovyo sana. Wazo anabadilika. Yaani mimi kumbe nakuheshimu sana aisee, kumbe ni mtu wa hovyo aisee. Yaani kumbe ndivyo ulivyo. Imagine tayari umeshaathiriwa. Kwa sababu tu kuna kitu umesikia. So kama maisha ya mtu hayaanzi kwenye matendo, yanaanza kwenye mawazo. Maana yake kama hatupendezwi na matokeo ya maisha ya yule mtu, tusidili na matendo kwanza. Tudili na mawazo kwanza. Mawazo, mbegu ndio chanzo cha yote ambayo tunayaona leo. So ndio maana Mungu hajataka kubadilisha matendo, bali amesema mgeuzwe nia ndani kwanza kabla ya huku nje. Pointi ya pili ya muhimu sana, wazo ni mbegu, maisha au matokeo ni mavuno. Hii kafundisha wajukuu zako na ndugu zako nyumbani na marafiki zako. Wazo lolote ni mbegu, matokeo ndio mavuno ile mbegu. Wazo lolote ni mbegu. Yaani hata kama biashara yako haiendi, kampuni yako haisogei, niamini mimi, shida sio kampuni, shida ni mawazo. Ukiyabadilisha kuna namna tu mambo yatabadilika. Amen. Mzee, unaelewa vizuri? So kama wazo ni mbegu, alafu mavuno ya ile mbegu ni matokeo. Leo hii nikichukizwa na matokeo, nisibadilishe matendo mpaka katikati. Nimefanya fanyije nikafanya hivi? Narudi kwenye wazo. Okay, tujengeni daraja. Tumejenga daraja vizuri, limevunjika, limekreki hapa. Usitibu kwenye kreki. Kwa sababu ukitibu kreki hapa inaweza kaja karibu tena huku. Rudi mwanzo kwenye plani yenu ile. Ramani yenu ile ya kwanza. Ile ramani yenu ya kwanza mliwazaje? Biblia inasema hivi, angalia ni wapi ulipojikwaa ukatubu. Haisemi angalia ulipoangukia. Mzee, mimi nimejikwaa hapa, mweleka nimepiga kule, niko busy na dini na mweleka kule. Shida iko kule, shida iko hapa nilipojikwalia. So wazo ni mbegu, maisha ni mavuno. Lazima ujiulize, ili niwe na mavuno mazuri nifanyaje? Rudi kwenye nini? Kwenye mbegu. Mkulima hawezi kutegemea kuvuna mahali ambako hajapanda. Unataka uone mafanikio mazuri, fedha nzuri, biashara nzuri, umepanda nini? Nimeokoka, so nategemea Bwana atanitendea. Aliyekuambia ukiokoka Bwana anakutendea ni nani? Ingekuwa ukiokoka tu pap Bwana anakutendea, tungekuwa na wamama matajiri sana, kwa sababu kuna wamama wamejitoa kwenye injili vibaya mno. Mimi nafahamu wamama ambao wamefukuzwa kwenye ndoa zao kwa sababu ya hii injili, lakini mpaka kesho naongea na wewe, mpaka kesho ni maskini wa kutupwa. Na nampenda Mungu kwa sababu mafanikio na wokovu haviendani. Yaani si kwamba eti labda ukiokoka tu mafanikio haya, ila unaweza ukafanikiwa kupitia wokovu ulionao kwa kufanya baadhi ya vitu ambavyo ndani ya wokovu unatakiwa uvifanye. Jambo la kwanza, geuzwa nia. Kuna binti yeye anaamini yeye maisha yake yote kuanzia kuvaa ni hela ya mwanaume, kusuka hela ya mwanaume, bando hela ya mwanaume, hata akiona chochote anaona mwanaume huyu.
Kusahau kuhusu kufanikiwa, kwa sababu yeye kwenye kila fanikio lake anamwona mwanaume mbele. Wanaume wenyewe ndio hawa, ukimtajia tu gesi imeisha, anakimbia. Au dada atajenga. Yeye kuna dada anasema hivi, nitatafuta hela yangu na nitajenga. Huyu ataipata. So tutumie mfano wa kawaida wa mzizi au wa mbegu. Unachukua mbegu unapanda. Ukipata mbegu tunaona nini? Mzizi. Yaani tunaona mzizi unakita huko chini, mzizi ule kuimarisha ile mbegu. Alafu nini kinatokea? Mmea unachipuka. Lakini kumbuka cha kwanza sio mizizi. Cha kwanza ni nini? Mbegu. So mbegu ilipopandwa, mizizi ikaota kuitegemeza ile mbegu, kwa sababu kinachotokea huko juu kikubwa. So mizizi ikaota, mbegu ikapasuka. Tunaweza kuona mmea unapanda. Huu mmea unaenda, baadaye tunaona tunda la ule mmea. Baada ya muda unaenda unachuma. Okay, hupendezwi na ladha ya tunda. Unachukia mti? Hapana. Unarudi kwenye nini? Kwenye mbegu. Ndio maana mahindi yana aina na aina, maharage yana aina na aina, maepo yana aina na aina. Kuna maepo ambayo ni ya rangi gani ile? Kijani, sijui kijani tupu tu. Alafu kuna mingine kama wekundu wekundu fulani. So unaamua wewe. Maharage kuna rosecoco, kuna soya, unaamua wewe. The same na wewe unataka uwe nani? Tafuta mbegu inayofanana na hicho unachotaka kuwa. Kama tunasema mbegu, mzizi, mmea, tunda, mavuno. Kiroho tunasemaje? Kiroho kanuni ni hii hapa. Sasa kama unaandika andika. Kiroho kanuni ni hii hapa. Cha kwanza ni wazo. Mimi na wazo la kufanya hivi. Hiyo ndio kitu cha kwanza. Mimi natamani kufanya hivi, na wazo la kufanya hivi. Hilo ni wazo lako. Kwenye wazo lako tunaongeza kitu kingine ambacho ni mizizi, kinaitwa imani. Liamini wazo lako. Amini hicho kitu unachokiwaza kwamba unaweza kukifanikisha. So cha kwanza ni wazo. Nataka kufanikisha jambo fulani, ndio wazo lako. Hata kama ni kubwa kiasi gani usiliogope. Kwa sababu limekujia, Mungu ameruhusu likujie, liamini. Nataka kuwa mtu wa kwanza kufanikiwa kwenye familia, sawa. Amini wazo lako. Mzizi wa hilo wazo lako ni nini? Imani. Liamini wazo lako. Nitafanikiwa. Nitafanikiwa hata kama huoni mpenyo. Amini kwanza. Imani ni kuwa na hakika na mambo yanayotarajiwa, ni bayana, ni uhalisia wa mambo yasiyoonekana kwa macho. Hiyo ndio maana ya imani. I say, mwaka huu hauishi, lazima nitafika pale. Unafika fikaje? Mimi mwenyewe sijui kwanza kwa sasa, lakini wazo ninalo na imani ninayo. Unaamini kwanza. Ukishaweka mizizi kwenye wazo lako, ambapo mizizi ni nini baba? Imani. Nini kinafuata? Uamuzi. Unaamua sasa, unadhamiria sasa, nataka kufika kule. Wazo ninalo, imani ninayo. Sasa waliofika kule huwa wanafanyaje? Unachukua hatua, ndo maamuzi sasa unafanya. Ndo maamuzi unaanza kuyafanya sasa. Unaamua kuchukua hatua, unaamua kubadilika, unaamua kutafuta maarifa. Lakini cha kwanza nini baba? Wazo. Mwaka mpaka unaisha huu, niwe na gari. Hilo ni wazo. Niwe na gari, yeah. So nakuja na gari sasa. Na mimi niwe na hela. Nakuja na hela. Na mimi nikatafute. Natafutaje? Kafanye kazi. Kazi gani? Kazi fulani. Baada ya hapo nafanya maamuzi ya kwenda kufanyia kazi nini? Wazo. Amen. Uamuzi si kitendo. Uamuzi ni hatua ya kuifanyia kazi imani yako. Mtu anasema hivi, nachukua uamuzi, sio sawa na mtu anayetendea uamuzi wake wa kazi. Sio kama unaelewa. Kuamua kubadilika sio kubadilika. Kuamua kubadilika ni matokeo ya picha fulani ambayo umeiona ukatamani itokee, ukatamani itokee. Yaani kuna picha umeiona afu ukasema hivi, katika picha nyingi naitaka hii. So kilichokusema hivi naitaka hii, umeamua ila bado hujawa. Unaanzaje kuwa? Unapoanza kufanya tendo kuelekea yule unayemuona, ndio sasa tunaona picha inaanza kuja. So tunasemaje? Cha kwanza ni wazo, cha pili ni imani, cha tatu ni maamuzi, alafu cha nne ni matendo. Imani pasipo matendo, hiyo imani imekufa. Hiki ninachokufundisha ndio utajiri pekee ambao utakusaidia kwenye maisha yako. Unaweza ukakaa na Warumi kuanzia asubuhi mpaka jioni ukaisoma na usielewe, ila ukielewa kinachokupa umetoboa. Huyapendi maisha yako sawa. So unafanyaje sasa? Natafuta wazo jingine, nataka kuwa hivi, safi.
Amini wazo lako, inawezekana. Hata kama sijaona mtu aliyefanikiwa kwenye ukoo wangu, lakini mimi naweza nikafanikiwa. Umeamini, umeipa imani yako nini? Umeipa mawazo yako nini? Mizizi. Sio mtu kwambia hivi haiwezekani, imani yako uliojipa itasemaje? Inawezekana na nitafanikiwa. Then baada ya hapo fanya uamuzi sasa. Amua. Unaamuaje? Fuatilia watu wanafanya fanyaje. Fuatilia kwanza, ndo maamuzi yenyewe. Watu waliofanikiwa wanapita pitaje? Wanafanya fanyaje? Unatafuta kujua. Ukishajua unaingiza sasa nini? Tendo. Tendo likiwa moja halibadilishi uhalisia wa maisha. Tafsiri nyingine ni kwamba kufunga siku moja hakukupi matokeo. Kusoma siku moja kufanya ufaulu, si ndio? Kujifunza siku moja kufanya ujue. So tendo na tendo na tendo na tendo kunazaa kitu kinaitwa tabia. Tabia ndio hatua inayofuata hapo, ujue tabia. Baada ya tendo nachofanya ni tabia. Maana yake nataka kuwa vile watu wa vile wana tabia gani? Watu wa vile hawashindi mitandaoni. Watu wa vile hawapigi umbea barabarani. Watu wa vile hawakai sehemu za hovyo. Watu wa vile wanakuaga na mata. Kwa hiyo kuna taarifa unazo na tabia inaumbika. Tabia si tendo la siku moja. Tabia ni mfululizo wa matendo ya kufanana ya muda mrefu. Huyu jamaa ana tabia ya kuja hapa kila siku na kufundisha. Ukimwona siku moja huwezi kusema tabia. Ukimwona mara mbili huwezi kusema tabia. Ukimwona mara kwa mara unasemaje? Ni tabia yake. So tabia ukiifanya muda mrefu inakuwezesha kitu kinachoitwa mfumo wa maisha. Hii elimu nakupa profesa hawezi kukupa. Mfumo wa maisha. Tabia ikishaumbika ndani yako inakupa mfumo fulani wa maisha. Mfumo wa maisha. Tabia ya mara nyingi inakutengenezea nini? Mfumo wa maisha. Baada ya kuwa na mfumo wa maisha wa muda mrefu, kinachotokea sasa ni matokeo au mavuno. Nataka nibadilike kuanzia leo, niwe na maisha fulani. Cha kwanza nini kinaanza? Nikitaka kubadilisha maisha yangu leo, niwe na matokeo mengine. Nini kinaanza cha kwanza? Wazo. Cha pili, imani. Cha tatu, maamuzi. Cha nne, tendo. Cha tano, tabia, mfumo wa maisha wa hayo matendo, si ndio? Cha mwisho, matokeo. Baba umeelewa sasa? Mtumishi umeelewa? Tunaanza na nini mzee? Wazo. Sasa wazo langu, mtu akija akinipiga tu akiniambia haiwezekani, nitatereka. So inabidi niwe kitu kingine, nimwage zege kwenye wazo langu. Zege ni nini baba? Imani. So wazo langu ni kwamba nitafanikiwa na naamini hapo. Ukija kuniambia haiwezekani, ni wewe, imani yangu nishaiweka hapo, inawezekana. Lakini baada ya hapo siishie hapo, inawezekana inawezekanaje? Nachukua hatua. Hatua gani? Maamuzi sasa. Maamuzi nitatafuta. Inawezekana, inawezekanaje? Watu wanafanikiwa fanikiwaje? Nitakaa na watu waliofanikiwa, nitawauliza, nitajifunza, nitaobserve, nitasoma vitabu, nitapata maarifa. Baada ya muda nitapata knowledge. Nikipata knowledge naipeleka kwenye nini? Kwenye matendo. Tendo la siku moja halibadilishi mtu. Mtu hawezi kufanikiwa kwa siku moja. Mtu aliyepiga msuli siku moja hapati hei, si ndio? So nitafanya matendo muda mrefu. Yale matendo ya muda mrefu yanaumba kitu gani? Tabia ya maisha. Alafu tabia ya maisha nikiifanya mfululizo, nini kinatokea? Mfumo wa maisha. Na huo mfumo wa maisha unanipa nini? Matokeo. Nipigie makofi basi na wewe. Hizi ndio akili nyingi zenyewe sasa. Baba, nataka nitembee na nguvu zako. Yes, hilo ni wazo. Nataka nitembee na upako sio kwa kawaida, ni wazo safi. Lazima nijiulize, waliotembea na nguvu za Mungu kwanza inawezekana wapo? Ndio wapo, nimewaona. So kama nimeona maana yake inawezekana, si nimewaona? Tayari wapo. Imani yangu inajengwa kwenye wale niliowaona. Nimeona watu wakitembea na nguvu za Mungu. Nimeona watu wakiponya vilema. Nimesoma habari Petro mwenyewe akipita kwenye lango la kanisa pale, kuna kiwete alikuwa pale, Petro alimponya. So imani yangu imeshajengeka tayari kwa sababu nimesikia. Inatosha? Inatosha? Haitoshi. So narudi kwenye Biblia sasa. Nasoma, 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 nagundua cha kwanza utakatifu, cha pili mtu wa kujitenga, cha tatu mtu wa kusoma neno la Mungu, cha nne lazima nijinyime. Huwezi kujipa kila kitu, starehe yote ya dunia ujipe afu utembee na Mungu, haiwezekani. Alafu baada ya hapo nikitoka naingia kwenye chimbo sasa. Baba, katika jina la Yesu, tabia ya ukuu iumbike ndani yangu, miujiza iwe sehemu ya kawaida kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Naishi humo kwa muda mrefu, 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 kwa muda mrefu. Baada ya muda mrefu tabia imeumbika. Tabia ikiumbika siachi, naendelea na ile tabia yangu, Naendelea na tabia yangu. Nini kinaumbika? Mfumo wa maisha. So mimi ni mtu wa kujitenga, mimi ni mtu wa kufunga, mimi ni mtu wa kusoma, mimi ni mtu wa kuomba. Ndio tabia yangu, ni mfumo wangu wa maisha. Baada ya muda nikipita siku namna hii, mapepo yanasema bye bye. Sasa wewe unataka tu ukipewa mic tu lengo lako ni kuonyesha kwamba wewe ni prayer machine. Yaani ukishika mic ni karadodo bebe kurabelia soke paroveli akatala shoketa. Ukitoka hapo ukiambia mtumishi kuna mama yangu ana shida kikohozi akiishi, unaweza kusema umejaribu kuwasiliana na prophet? Yule aliyekuwa na nguruma ile generator kule ni nani? Ile ilikuwa ni tabia siku hii baba moja. Ila kama unazipiga peke yako kwa ghetto, hamna kamera, hamna nini, wewe ni mtu wa karia na rozovla akra day, ndio maisha yako. Siku ukitokea huku huna haja kusema karadede, unasema tu hey stop. Mambo anasetu. Nilikuwa naongea na dogo, naambia akili ishachoka hii, waze shule hii, waze maisha hii, waze ujenzi wa kanisa hii, waze nini. Alafu kama unaletea kilema huyu hapo unitegemeeni. Kanipiga injili. Wewe ulisema mifungo haizalishi upako. Sina nikamwambia ehe, akili ilikuwa focused. Akili haijawa focused sasa. Akili imetawanyika tawanyika. Hebu waza mimi kwa zangu muda wote niko hapa. Yaani nachowaza mimi ni mic, prayer, kudumia watu. Hujakaa sababu baliza nakupigia baba, milango imekamilika huku, hela. Na ajui kama uko kwenye hali gani, anapiga tu. Baba, hey, mchanga huku umepanda bei. Wewe hajui uko kwenye hali gani, anapiga tu. Hey, baba, nondo zimepanda bei. Hey, hajui kwenye hali gani, anapiga tu. Baba, simenti haipatikani huku. Yeye hajui kwenye hali gani, anapiga tu. Alafu hujakaa sawa. Nabii, na miaka 7 kwenye ndoa sipati mtoto. Yesu ni yule yule jana leo na hata milele. Ndio, lakini ndani yangu hajawa yule yule. Hapa katikati kuna namna nilimpunguza. Nilikuwa naongea na dogo anaambia naenda kanisani, Mungu anitie nguvu katika neno la Mungu. Kwa nini? Nikamwambia niko wiki, kiroho niko wiki. Sijakaa na Mungu muda mrefu. Hujakaje na Mungu muda mrefu? Akanipiga jicho kama umetenda dhambi. Maana sifika na jicho lake akikupiga unajua ana question kitu. Kwa nini? Niambia sio dhambi mtu wa Mungu. Sijakaa na baba muda mrefu. Biblia inasema tari tari, yani kaa na Mungu. Nasema kama hapo hidha, njoni hata huku. Kuna vitu ukikaa na Mungu unaonyeshwa. Prophet, lini mara mwisho ulikaa masaa 7 na Mungu tu umetulia? Hata kama nikikwambia nimekaa masaa 7 ni kwenye kusikiza neno la Mungu. Kulifanyia kazi bado. Unataka kufanyia kazi? Picha hii hapa. Vyoo vya kanisani havijakaa sawa. Picha hii hapa. Pale kanisani hapajakaa vizuri. Picha hii hapa. Familia, picha hii hapa. Kuna watu wanatakiwa kulipiwa maada huko. Picha hii hapa. Mwalimu anataka ufaulu somo lake. Inakuwa ngumu. Ndio maana nimekuambia tabia ikiwa ya mfululizo inaunda nini? Mfumo wa maisha. Sasa nabii, na sisi nyinyi tuko hivyo hivyo sasa tutafanyaje? Chagua eneo lako la kulionea, mimi na eneo langu la kulionea. Pamoja na kwamba kwingine unaweza usinipate, ila kuna eneo langu nimejipa huko. Nitatiririka muda wote na nitatiririka kweli ya Mungu kwa sababu tayari nimejilisha kwa muda mrefu. So ni tabia yangu katika ubizi wangu wote nilionao, neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu. So hilo lipo. Neno la Mungu la kunivusha mahali, hilo ninalo. Sikwami kwa sababu tayari ninalo. Amen. Ukisema hivi mimi siwezi, hilo ni nini? Hilo ni nini? Ni wazo, si ndio? Mimi siwezi. Mimi siwezi. Hilo ni nini baba? Ni wazo. Imani inasemaje? Kweli siwezi. Unaanza kujiona huwezi. Wazo ni kwamba mimi siwezi. Imani ikaja ghafla ikasema ni kweli huwezi. Kinachofuata kule ni nini baada ya imani? Kama nakumbuka ni uamuzi, si ndio? Haya. Kwenye uamuzi hapa unasemaje? Sitajaribu. Kwa nini sijaribu? Si siwezi. Nimeshajiona siwezi tayari. Imani kaniambiaje? Ni kweli huwezi. Sasa kwenye maamuzi nini kinatokea? Unatakiwa ufanye kitu. Sifanyi sasa, sitajaribu. Baada turudi kule kwenye baada ya maamuzi nini kinafuatia? Tendo, si ndio? Okay. Kwenye tendo, kwenye mtu ambaye amekata tamaa, unaacha fursa. Unaacha kufanya biashara. Unaacha kujaribu, ndio maamuzi uliofikia sasa. Yaani baada ya kusema hivi, sitajaribu, sitafanya, umeamua. Okay, matendo yake ni yapi? Unaacha vitu viende. Jamani, jaribu biashara hii. Mimi siwezi. So unaacha fursa zinaenda. Kinachofuata ni nini? Kinachofuata ni nini? Mfumo wa maisha ambao ni tabia inaanza. Unaanza kukimbia changamoto. Changamoto ikija unaikimbia. Kwa sababu ushasema siwezi. Wenzako wanatafuta namna ya kutoboa, wewe unakimbia kimbia.
Matokeo yake ni nini sasa? Uwezo wako unabaki pale pale, haukui kwa sababu huingizi kitu kipya. Mwisho wa siku wazo lile lile wazo la kwamba mimi siwezi linakufanya unakuwa na mfumo wa maisha ya umaskini, mfumo wa maisha ya kutojaribu, na mfumo wa maisha ya kubaki pale pale. Na ndio maana kwenye familia mmezaliwa sita, mmezaliwa wanne, wewe mwenyewe unaogopa hata kupokea simu ya ndugu yako kwa sababu unajua ukiomba 10,000 huna, na wewe pia hupigii ndugu yako kwa sababu unajua pia naye hana. It's a problem. It's a problem. Ni ajabu sana. Ni ajabu. Mimi nakwambia ni ajabu sana kukiri kwamba una Mungu ndani, alafu kuna vitu ambavyo havionyeshi uungu kabisa ndani yako. Ni ajabu sana. Jana na message hapa naweza nikaonyesha kama mdo naruhusu. Nilikuwa mtihani wangu Ijumaa. So kwenye chumba cha mtihani mnapewa kitu kinaitwa hall ticket. Ticket inaonyesha kwamba umelipa ada na una uhalali wa kufanya mitihani. So vijana wana cheat sana, wengine wanaingia na simu, wanaingia na makaratasi kwenye mtihani. Mimi sifanyi ujinga hata kwenye maisha yangu yote. So siku yangu ya mtihani wa mwisho nikasema huu ni mtihani wangu wa mwisho, sina mtihani mwingine. Hii tiketi yangu ni ya kwangu, nishakaguliwa na uwezo wa kufanya chochote. So kana nafanya mtihani pale. Na kabla sijafanya mtihani nikasema ngoja nianze kuandika material yangu kichwani kwenye hii karatasi ambayo ni hall ticket, kwa sababu sishakaguliwa, hamna chochote. Nikaandika andika pale na nini. Mkaguzi alipokuja akaichukua, mwingine ambaye hakukagua. Akachukua ID yangu akimaanisha kwamba nimecheat, nimeingia na material, nimeandika kibomu. Pale pale nikamwachia mtu kidogo kujitetea, nikaona tuelewana, akaondoka. Baadaye nikaenda nikamuona. Akaja jamaa mmoja Mhindi akasema afu namwambia mwenzake Kihindi, afu baadaye akaniambia akasema, I saw this man preaching. I saw this man preaching. As how I was hearing him, yeye anajua Kiswahili kidogo. As how I was hearing him preaching, it is impossible for him to lie. It is impossible for him to cheat. So I definitely know he's not a cheater. So give him his identity. Let him go. Mwamba akakaza, dini akakaza, akasema hapana, andike barua. Nikaondoka. Jana napigiwa simu naambia, how? Mwingine ananiambia unatesekaje na wakati mimi nipo? Mimi sijakuona ukihubiri ila nimeona ukisaidia watu. Wakaja wakasema niko hivi nilivyo kwa sababu Nabii Dennis. Akanitajia namna fulani alikuwa anavaa vipini huko, anavaa mapete kila namna. Ukaanza kuona karibu amebadilika. Kama una uwezo wa kubadilisha maisha ya mtu vile, huo ujasiri wa kuingia na uongo unapatikana wapi? Usihangaike kuandika barua. Jambo lako limesolviwa, endelea na likizo kama kawaida. Nimerelax. Nataka tu uone tabia inavyoumba kitu. Yaani mtu anasema hivi kwa jinsi nilivyo. Mmoja anasema kwa jinsi nilivyokusikia ukihubiri, siwezekani ukawa unachiti bwana. Mwingine sio taarifa zimeendaje akanipiga ananiambia kwa unateseka hivi sio unaenda kujitetea tetea wakati mimi najua sijaona ukihubiri na sijui lugha yako. Lakini matokeo nimeyaona. Fulani alikuwa ni mtu wa kuvaa mavipini huku, si mapete ya ajabu ajabu. Umekaa naye mbadilika. Kama unaweza kubadilisha maisha ya mtu vile, utashindwa kuwa mkweli kwenye vitu vya kawaida kama hivi? Apostle Ashiri akikuta na hilo janga hata bishana. Mnapaona hapa? Mnapaona hapa? Oh Bwana, nitetee mtumishi wako pale ambako maneno yanaisha, pale ambapo siwezi kujitetea, nitetee Bwana. Baba, ukisubiri kutetewa na Bwana saa nyingine Bwana anaweza akawa yuko busy anasikiza maombi ya mtu aliyeko busy huko, ana hali ngumu. Mungu anainua aliyojitetea. Kuna watu wameimba wimbo wao eti kwenye hili Bwana usitume mtu. Eti kwenye hili usitume mtu. Alafu baadaye tena namwambia Mungu, sasa Mungu usitumie moto utanitisha. Mimi ni moto ulao sasa. Nikija mimi mwenyewe ni moto sasa. Na Mungu anasemaje? Sauti yangu ni kwa wanadamu. Amen. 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 Gushteve gushteve. Mbele kwa mbele tunasonga, hatubaki chini. Amen. Akili yako ni uwanja wa vita. Shetani akitaka kupanda vitu vyake, anapanda kwenye nini? Kwenye akili yako. Akili yako ikiviamini, inavihamishia wapi? Moyoni. Kinaanzia huku kwenye akili. Akili ikivikubali tu, vinahamia wapi? Vinagongwa muhuri, vinakaa hapo. Shetani haingii kwenye moyo moja kwa moja. Moyoni unasafirisha wewe.